Mmomonyoko wa maadili unamkosea nani haswa ili tuseme wewe hauna maadili?
Yaani kila jamii niseme ina taratibu zake. Kwa mfano sisi jamii yetu ya hapa Tanzania, sisi wa Tanzania tuna taratibu. Kwa mfano ukikosea na kusema samahani, hiyo ndo utaratibu wetu. Lakini nikikukosea alafu nikikwambia ndio ukome, hiyo umeenda kinyume na utaratibu.
Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Mbeki TV na unatazama Save the Future. Hapa ndo mahala pekee bana ambapo tunazungumzia swala zima la kwamba kwa namna gani unaweza ukaitengeneza kesho yako ikatokea vizuri, lakini ukaitengeneza kuanzia leo. Kwa hiyo tunapeana mbinu mbalimbali, lakini tunakumbushana mambo ambayo yale yana msingi na kukatazana mabaya. Leo katika Save the Future tutazungumzia swala zima la makuzi na malezi. Na katika mada hii sitakuwa peke yangu bana, nitazungumza mada hii nikiwa na tunamuita mama la mama au tunaweza kumuita mlezi wa wana. Karibu sana studio.
Asante sana.
Labda ungewaambia watu unaitwa nani wa kufahamu sasa.
Mimi naitwa Hilda George Ngaja, niseme ni mtaalamu wa masuala ya malezi na makuzi ya mtoto.
Mtaalamu?
Wa masuala ya malezi na makuzi ya mtoto.
Ya, Waswahili wanasema kipele kimepata mkunaji.
Kipele kimepata mkunaji.
Kwa hiyo naamini tutazungumza vizuri sana hapa na kuhakikisha mpaka kipindi kinaisha watu wameweza kutuelewa vizuri na mengi wamejifunza kutoka kwako, si ndio Hilda?
Bila shaka.
Wewe kama mtazamaji unaweza ukawa shuhuda kwangu wa kuona mmomonyoko wa maadili jinsi ulivyo. Kuna watu wanaitwa wadangaji au Hilda. Kuna watu wanaitwa vibaka au Hilda. Kuna watu wamekuwa hawana heshima na wazee wao tofauti na zamani ilivyokuwa. Unataka kuniambia mmomonyoko huu wa maadili tunaoona hivi sasa una mahusiano makubwa sana na makuzi na malezi waliyopata hapo awali?
Ukweli ni kwamba mmomonyoko wa maadili unachangiwa kwa asilimia naweza kusema 95 na masuala ya malezi na makuzi, kwa sababu vitu vingi vya msingi watoto wanafundishwa wakiwa wadogo, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 6 ndio ule umri ambao anatakiwa kuwekewa msingi mzuri. Baada ya hapo anaaminika kwamba anaweza sasa akaingia kwenye jamii, na wakati huo akiwa tayari ameshapata msingi nyumbani. Kwa hiyo kama amepata msingi mzuri kutoka nyumbani, maana yake ni kwamba chochote atakachokiona huku nje kwa asilimia 80, marafiki, hali ngumu ya maisha, utandawazi, hauwezi kumwathiri kama ana msingi mzuri wa malezi yake alipokuwa mdogo kabisa. Na inaaminika pia kwamba tunaye mtu mzima tunayemuona leo ni matokeo mazima kabisa ya malezi na makuzi yake, kuanzia chakula, yani ile hali yake ya kiafya. Unaweza kujua kabisa huyu labda utotoni hakuwahi kula vizuri vyakula bora, huyu hakuwahi kuongelesha maneno mazuri kwa sababu yeye mwenyewe anaongea maneno mabaya mabaya, huyu hakuwahi kupewa furaha kwa sababu siku zote hana furaha, hakuwahi kuaminiwa. Kwa hivi vyote tunaviona sasa hivi tukiwa wakubwa, tunavyoviona sasa hivi tukiwa wakubwa, vina uhusiano mkubwa na wa karibu sana na malezi na makuzi ambayo mtu aliyapata utotoni.
Hivi kwenda kinyume na maadili ni vile kufanya kitu ambacho jamii haipendezwi nacho lakini wewe unapendezwa nacho, ama kusema mmomonyoko wa maadili. Unajua kuna watu wanafanya vitu ambavyo vina faida katika maisha yao, lakini sisi tunasema yule hana maadili, lakini yeye anaishi, anakula. Nilikutolea mfano mmoja wa wadangaji. Ili aishi inabidi afanye kile kitu, kwake ni sawa. Kwa hiyo nataka kufahamu mmomonyoko wa maadili unamkosea nani haswa ili tuseme wewe hauna maadili?
Yaani kila jamii niseme ina taratibu zake. Kwa mfano sisi jamii yetu ya hapa Tanzania, sisi wa Tanzania tuna taratibu, tuna misingi yetu, tuna mipaka, tuna mila zetu na desturi zetu, lakini vile vile tuna dini zetu ambazo tunaziamini. Sasa tukisema uko kinyume na maadili ya Kitanzania, ina maana uko kinyume na hivyo vitu vyote hapa ambavyo nimevitaja. Uko kinyume na mila na desturi, uko kinyume na taratibu zetu kama Watanzania, uko kinyume na taratibu zetu kama za dini, yani uko tofauti na kinyume kabisa na hayo ambayo watu wote tunaamini kwamba ukifanya hivi, kwa mfano ukikosea na kusema samahani, hiyo ndo utaratibu wetu. Lakini nikikukosea alafu nikikwambia ndio ukome, hiyo umeenda kinyume na utaratibu. Kwa mara nyingi mmomonyoko wa maadili ni kwamba unakwenda kinyume na taratibu ambazo zipo, watu wote wanatazamia hivi ndio haswa inatakiwa kuwa, lakini wewe unaenda tofauti.
Okay, tumeona hapa kidogo nimezungumzia wale watu ambao hawapo kimaadili, wanaishi nje na maadili. Ukiachana na wao kuwa katika position hiyo, kuna watu nyuma yao ambao wamechangia watu wawe katika mazingira hayo.
Ndio, wapo, kuna wapo ambao wamejifunza kutoka kwenye familia zao. Mtoto toka anakuwa labda anamuona baba au mama, yeye siku zote ni amelewa.
Anajifunza kupitia kwake. Ametoka kwenye jamii, marafiki ambao mtaani pale ambapo yupo kuna marafiki wa namna gani, amekwenda shule, stori zake ni za namna gani. Kwa hiyo katika kila kitu ambacho kinatokea, sio vyote, niseme kwa asilimia 90 mpaka 80 mpaka 90, vitu vingi ambavyo mtu anakuwa anavifanya kuna mtu nyuma amemfundisha. Kama sio kutoka kwenye malezi kwa wazazi wake, basi ni kutoka kwenye wale marafiki tunasema peer group, au kutoka kwa kutokana na hali ya ugumu wa maisha na mazingira ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo kila kitu mara nyingi kinakuwa kina sababu kati ya hizo na nyinginezo nyingi.
Okay, hii pia tunapata faida kwetu sisi watazamaji kwamba kila unayemuona yupo katika maadili ambayo unasema yuko nje ya maadili, jua nyuma yake kuna story iliyosababisha awe hivyo, si ndio? Kwa hapa moja kwa moja tunaweza pia tukahusisha na wazazi eh?
Ni kweli. Bila shaka wazazi wanahusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwa mfano hii leo umkute labda kijana au binti anatumia madawa ya kulevya, umkute binti au anadanga kama ulivyosema, mkaa chini ujue, umuulize sababu za kufanya hivyo ni nini. Hao wote wana story, na kila story utakayoisikia ina mashiko na inampa yeye uhalali wa kufanya hivyo, na ndio maana sina cha kingine cha kufanya, maisha ndo nifanye nini. Kwa hiyo ni bora kujua kabla hatujalaumu, tujue sababu, tunaweza tukamuondolea kabisa yeye lawama na lawama zetu tukazipeleka kwa watu wengine, ili basi tuache kunyoshiana vidole, tuache kunyanyapaana, lakini mwisho badala yake tuweze kusaidiana.
Hapo umeniambia kwenye wazazi kutazama kwa namna moja ama nyingine watoto wao wanakuwaje katika maadili. Nimekumbuka kitu bwana. Wanawake wa siku hizi ama mabinti wa siku hizi anaishi na mwanaume kinyume na zile taratibu ulizozisema, si ndio? Na ukienda kinyume na taratibu, na maana wewe umevunja maadili. Anaishi kwa mwanaume bila kuolewa, na mama anafahamu, na ule mwanaume anafahamiana na mama vizuri tu, lakini hawajafuata taratibu zozote. Wadhani hapa kosa ni la nani? La binti ama la mzazi?
Kosa niseme kosa namba moja ni la mzazi, awe mama au baba, ambaye yeye ana taarifa kwamba mtoto wake anakaa na mtu kinyume na utaratibu, kwa sababu kidini kuna taratibu za kidini za mtu kuishi na mtu kama mke na mume. Mila na desturi zetu zina taratibu ya namna gani mtu anaweza kuishi na mtu kama mke na mume. Kwa hiyo kama kuna mzazi ambaye anamruhusu mtoto wake kuishi hivyo kwa namna hiyo na anabariki, afikirie pia kwamba anamzidi kumhatarisha mtoto wake maisha yake, anazidi kumfanya mtoto wake huyo aingie kwenye tabia hatarishi, aone kwamba anaweza akavunja sheria na taratibu bila kuathiri mahusiano yake na wazazi wake, au bila kuathiri ile hali ambayo kawaida ambayo watu wote wanaitegemea. Lakini vile vile kwa binti ambaye anaishi na mwanaume na wazazi wanajua, tuseme bila kufuata taratibu, tayari anamjengea mtoto wake namna fulani ya kudharauliwa, anamjengea mtoto wake namna fulani ya kutokuonekana wa muhimu, na wazazi pia wanakuwa wanadharaulika. Kwa hiyo hata yule binti yuko kwenye hatari kubwa sana ya kuingia kwenye swala zima la kufanyiwa ukatili wa kwenye ule wa kwenye familia wa namna yoyote ile, kwa sababu kuna ule wa kihisia, labda kipigo au wa kisaikolojia. Kwa hiyo vyote hivyo anaweza maneno tu anayosema, yani wewe kwanza nimepewa bure, unakuta yani sasa umkute mwanaume ambaye ana nidhamu, anajielewa, naye amepata malezi mazuri. Ukimkuta naye hajapata malezi mazuri, atakuona tu wewe ni hauna pa kukimbilia kabisa, yani hivyo.
Anaona una pa kukimbilia wewe. Mama yako mwenyewe kakushindwa kwa kuacha kwangu.
Kwa hiyo inamhatarisha mara nyingi, lakini pia inamfanya binti yule awe zaidi kwenye hatari ya kuingia kwenye tabia ambazo ni hatarishi kwa afya yake.
Kwa mfano huyu huyu mtu kabla tujatoka hapa, familia hii ya namna kama hii zipo. Nikikwambia uwashauri kidogo tu kabla tujaendelea, ungewashauri nini?
Mimi ningeshauri kwanza, sisi kama wazazi ni watu wa kwanza kabisa wa kuweka misingi mizuri kwa watoto wetu. Kwa hiyo awe mkubwa, tuna msemo wetu wa Swahili, mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo awe mkubwa, awe mdogo, wazazi tuna nafasi kubwa sana ya kushauri na kumfanya mtoto wetu aweze kwenda katika misingi ambayo imepangwa. Kwa hiyo tusiwajengee, tusiwape nafasi ya kuweza kuvunja taratibu, kwa sababu kuvunja taratibu kuna madhara yake makubwa pia. Wanasema rahisi ni ghali. Unaweza ukasema mimi nachukua hii njia ni rahisi, lakini ikaja kuwa na gharama mbele. Kwa hiyo tuwanyooshe watoto wetu, tuwape nafasi ya kufanya, tunasema wawe na best practice, yani wafanye vitu vizuri wakiiga kutoka kwetu au wakipata miongozo yetu. Kwa hiyo tusiwaachie. Najua tunakuwa kuna sababu nyingi hapo, labda alipata labda ujauzito au ndio hamna, si huyo mwana hana uwezo, lakini si lazima ulipo mahari kubwa. Fata taratibu ili heshima iwepo, uweze hata kuwa na zile niseme grounds za saa nyingine kudai haki zako za msingi. Kama sio mke kisheria, kidini wala kimila, hauna utadai nini? Utakuwa na Na safari ndefu ya kudai haki zako tu wewe mwenyewe, kwa sababu utaonekana sio mke. Nao kuna hatari pia akaja mtoto wako akaja akaachwa yeye hapo, alafu akaolewa au akachukuliwa mwingine ambaye amefuata taratibu. Kwa hatari ni nyingi sana
Okay, rahisi ni ghali. Baki na sisi hapa hapa Mbeki TV, tupo na Hilda Ngaja.
sana.
Leo tunazungumzia swala zima la makuzi na malezi. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine, Hilda, matatizo mengine yaliyokuwepo ni kwamba kama vile ulivyosema, wazazi hawana kipato cha kukimu mahitaji ya mabinti zao. Kwa hiyo binti kutoka kwenda kuishi kwa mwanaume mwingine anaona kama mzigo ameutua. Lakini nimenoti vizuri hapo ulivyozungumza kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona ni rahisi kwamba binti yako sasa analelewa na mtu mwingine, yale majukumu uliotakiwa kuyafanya wewe uyafanyi tena na kusaidia mwingine, lakini gharama unakuja kuilipa pale pindi binti yako atakaponyanyaswa. Ama kuna kawaida moja, wanaume wanamzalisha binti yako alafu wanamkimbia. Na binti yako anachokifanya anawaleta wale watoto, anakubwagia nyumbani kwako pale, alafu na mwenyewe anaendelea na maisha mengine.
Ni kweli.
Ama anaweza akapata maradhi, lakini utakuja kuwa muuguzi. Kwa hiyo bado matatizo yatarudi kuja kuwa kwako. Na niweke tu vizuri hapa kama alivyosema dada yetu Hilda kwamba kama ukifuata sheria basi ulinzi upo madhubuti, tofauti na ukitumia njia za kiuni, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Okay, sasa unadhani kuna athari gani sasa ama jamii ichukue? Okay, of course tuongee kwenye athari. Kuna athari zipi mmomonyoko wa maadili ukiwa unaendelea kwa kasi kama hii tunayoiona?
Jamii inakuwa haiko salama. Yani kila mtu anakuwa hayuko salama. Tutaona uhalifu unaongezeka, lakini pia tutakosa watu wenye maamuzi mazuri, tutakosa familia imara, tutakosa viongozi wazuri wenye weledi na busara, lakini vile vile tutakuwa ni watu wa kuugua mara kwa mara au kupoteza pia nguvu kazi ya taifa. Maadili kumomonyoka inagusa kila sekta. Kwa sababu hapo kuna wizi, kuna uasherati, kuna uongo, kuna kupokea rushwa, au yote ni maadili. Kwa hiyo jamii ikiwa na watu wa namna hiyo, watu ambao hawakupata malezi mazuri mwanzoni, walipata yale malezi ya kwamba labda sioshi vyombo mpaka unilipe. Akija akikuwa mkubwa hawezi kukusainia dokumenti yako hata kama ni ya muhimu bila wewe kumlipa. Kwa hiyo rushwa itaongezeka.
Katoka huku chini nayo tabia.
Kuwa nayo hiyo. Kwa hiyo rushwa itaongezeka, watu watakosa ubunifu, watu wanataka tu kupita vinjia vya mkato, vi shortcut shortcut hivyo ili maisha yao yaende. Kwa hiyo madhara yake ni kubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, lakini na taifa kwa ujumla.
Hapo nimekupata vizuri bwana. Madhara yapo kwa mtu yote. Kwa hiyo madhara yanamgusa hata yule anaojifanya yeye ndio mswalina, si ndio?
Yeah.
Au yeye bwana yuko safi, yeye maadili kayapanga vizuri.
Yani atakutana naye tu. Fikiria Mombek, wewe ni una maadili mazuri, umelea watoto wako vizuri, mlinzi wa getini kwako ni yule ambaye hana hayo maadili. Si hata kila siku mnachomola vioo vya gari. Hata getini kwako, geti la kazini anayefungua umkute hana maadili. Haya, umemwajiri mhasibu ni yule asiyekuwa na maadili, na pesa zako utaibiwa tu. Kwa hiyo haya maadili yanatugusa wote. Wakati tunaangalia watoto wetu, unajua nakubaliana kwamba kila binadamu ni mbinafsi, tunaangalia vya kwetu kwanza, lakini wakati unaangalia kile cha kwako kwanza, usisahau wanaokuzunguka, wanaozunguka na watoto wako.
Ndio. Ndio.
Kama mtoto wako hatoenda nao shule moja, kuna siku atacheza nao mpira pale kwenye uwanja wa kwenye jamii yenu, yani atakutana nao tu. Wakati anaenda dukani atawapita, wakati anaenda yeye sijui atawapita, yani hivyo. Kwa tuna jamii sisi tunategemeana sana, na kama unataka kulinda mtoto wako hakikisha na watoto wa wengine pia wanalindwa.
Ya, nafurahi kwa sababu hayo maneno yako yamenikumbusha usemi mmoja ambao ukimkimbiza mwizi usisahau kufunga na mlango.
Kwa kweli wengine watakuja nyuma wataiba.
Yes, so tunapata pia kujifunza hapa kutoka kwa dada yetu Hilda Ngaja. Anatuambia kwamba hili swala la mmomonyoko wa maadili linamgusa kila mmoja. Uyamkini labda watoto wako unawalea katika maadili mazuri sana, lakini vipi wanavyofika shuleni wanakutana na watu aina gani? Kwa hiyo inabidi ushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba huu mmomonyoko wa maadili unapotea. Kila mtu anaishi katika dunia iliyokuwa safi na iliyokuwa katika yale makubaliano, tuseme taratibu zetu za Kitanzania. Kila mmoja anakuwa katika eneo hilo, basi hapo ndo dunia itakuwa mahala salama. Lakini kama wewe upo salama lakini mwingine yupo salama, bado hatujaweza kuwa salama. Zamani tulikuwa tunasema mtoto wa mwenzako ni wako. Siku hizi imekuwa mtoto wa mwenzako sio wako, ni wa mwenzako.
Ni wa mwenzako.
Sasa kwenye mazingira kama haya, jamii ifanyeje kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na maadili mema?
Jambo la kwanza na la msingi na kubwa kuliko yote ni tuwekeze kwenye malezi. Tuwape watoto wetu muda, tuhamasishe malezi chanya, malezi ambayo yanamtengeneza mtu na kufanya matarajio ya jamii nzima yaweze kufikiwa. Kwa hiyo tuwekeze kwenye malezi, tupunguze changamoto za talaka, tupunguze changamoto za kuachana hizo, tupunguze maugomvi, tupunguze ukatili, tuwalinde watoto, kwa tuwakuze watu ambao kesho na kesho kutwa sisi tukiwa tumezeeka tuwe na sehemu ya kusema kwamba hawa hapa wataendeleza tulichokiacha. Tukishindwa kuwekeza kwenye malezi, tutashindwa kupata jamii bora baadaye, tutashindwa kupata hiyo jamii tunayoitengeneza, itashindwa kutengeneza jamii nyingine, na matokeo yake naweza kusema nafikiri tunakwenda kuua kizazi chetu, tunakwenda kuua taifa letu, na hatutakuwa na sehemu ya kukimbilia baadaye.
Hapo umeongea kitu cha taraka. Umegusia kitu taraka. Kwani kuachana katika ndoa kunaweza kusababisha kuleta mmomonyoko wa maadili kwa watoto?
Ndiyo, kwanza watu mpaka wakifikia kwenye hatua ya kutalikiana kuna kaugomvi hapo katikati. Sasa kama watoto wameshuhudia huo ugomvi tayari inaanza kuwafanya watoto wenyewe wawe
Njia nzuri ya kumwacha mwenzako na bado ukaweza kuhakikisha watoto wanakuwa katika mstari bila kuleta huo uvunjifu wa maadili kwa watoto, unadhani ni ipi ikiwa ni lazima umwache?
yaani mpaka mkishafikia hatua ya kuachana ujue hakuna amani. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba kuna njia sahihi ya kuachana.
Okay.
Mara nyingi wanaoachana ni kwamba ni wanagombana na hawakuelewana kwa namna moja ama nyingine. Hatuwezi tu kusema kwamba eti aisee, asubuhi tunakunywa chai, tunakula chakula cha usiku, bwana sasa mimi nafikiri kesho tuachane. Mnacheka, mnagonga cheers. Haiwezekani. Ni lazima kutakuwa kuna mikwaruzano, maneno, maugomvi, na mara nyingi watoto wetu wamekuwa wakivishuhudia.
Kwa hapo labda na mimi nikuendeleze, kwa katika magomvi yetu tuwe makini sana pia na watoto wanapotutazama, eh.
Kabisa.
Tunaweza tukagombania chumbani ama tukatoka hata outing kidogo tukagombane, tukirudi nyumbani tucheke kidogo.
Inawezekana.
Bana, chukua hiyo.
Lakini vile vile tukumbuke pia kwamba tunavotengana, tunavyotalikiana ni kwamba kuna watoto. Watoto wanaishi na nani na kwa nini? Wanaishi na baba, wanaishi na kwa watoto pale moja kwa moja watakuwa na maswali. Kwa nini tusiishi na mama? Kwa nini tusiishi na baba? Kwa nini tusiishi nao wote wawili? Tayari tunawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana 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 inapokuwa inatokea swala zima la malezi na makuzi bila ya kuangalia sisi wazazi na walezi ni kwa namna gani tuweze kuwa na maamuzi yetu, lakini vile vile maamuzi yetu yasiathiri ukuaji wa watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sana hapo.
Safi sana sana, nimekupata vizuri. Sasa mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri sana dada Hilda Ngaja, mlezi wa wana. Hilda, nataka sasa tuwekane vizuri hapa kidogo na msikilizaji aweze na mtazamaji aweze kutuelewa vizuri.
Be.
Turudi sasa katika malezi na makuzi hapa chini hapa. Tulikuwa kidogo juu kuona matokeo yalivyokuwa, lakini tulizungumza kwamba kila tunaloliona leo limetoka nyuma kidogo hapa kwenye malezi na makuzi. Unadhani ni taratibu gani ambazo zinafaa mtoto mdogo apewe ili ahakikishe anakuwa katika maadili mazuri?
Kwanza ni kuna mtoto anatakiwa kulelewa na malezi shirikishi. Malezi shirikishi yani ya baba na mama. Mtoto ajifunze wanaume kwa baba, ajifunze wanamke kwa mama. Na akishajifunza hayo yote mawili, alelewe katika namna ambayo anasikilizwa, anaweza kutoa maoni, anaweza kutoa ushauri, lakini vile vile anapewa nafasi ya kuchagua, anapewa nafasi ya kubuni na kupewa nafasi ya kusimamia kile ambacho anakiamini wakati mwingine, lakini vile vile alelewe katika namna ambayo anaweza akakatazwa, aambiwe hicho hakiwezekani, hicho kinawezekana, hapo hapana, hatutakiwi kufanya hivyo. Yani asiwe yule mtoto ambaye anaachiwa kufanya chochote anachojisikia na hakuna mtu wa kumwambia ndio, hapana, acha, nenda hapa. Yani malezi yawe hayo jumuishi ambayo yanamfanya mtoto akitoka hapo anajua kabisa ninaweza mimi nilichoambiwa na wazazi wangu toka nikiwa mdogo ni kwamba hiki ni kosa, hiki sio kosa, na ukikosea utakatazwa, ukifanya vibaya utaambiwa. Yani hayo yote kwa ujumla ni malezi ambayo watoto wetu wanatakiwa kuyapata ili basi waweze kukua nayo vizuri.
Tumezungumza jinsi ya wazazi wanavyotakiwa kuishi na watoto, si ndio eh? Vipi sasa jamii wana mchango gani kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa na maadili mema?
Mchango wa jamii ni mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa vizuri kimaadili. Kwanza kwa kuanza wao wenyewe kuishi kimaadili. Mtoto kila anapopita akutane na vitu ambavyo ni sahihi, akutane na watu wamevaa vizuri, asikutane na watu wanaovuta sigara au kunywa pombe ovyo, asikutane na wao watu wanaotumia madawa kulevya, yani kwa sababu anavyochokiona mtoto anajifunza. Kwa hiyo jamii hiyo ni mchango wake namba moja. Lakini namba mbili, jamii isikae kimya inapoona kuna uvunjwaji wowote wa kimalezi kwa mtoto. Kwa mfano vitendo vya ukatili, tukisikia kuna nyumba fulani kuna wazazi wanafanyia ukatili mtoto, tusikae kimya, tutoe taarifa ili tuweze kuwasaidia watoto na tuweze kufanya hii jamii yetu ije kuwa vizuri. Lakini kitu cha tatu, tusiache pia jamii kuishiriki katika mijadala mbalimbali ambayo inahusisha masuala ya malezi na makuzi ya mtoto, kama vile ambavyo tunajihusisha na masuala ya kisiasa, kama vile ambavyo tunajihusisha na masuala ya michezo. Tuwe pia tuna mijadala mbalimbali kukumbushana sisi kwa sisi kwamba ni vipi tunaweza kuwalea na kuwakuza watoto wetu vizuri ili jamii yetu ije kuwa vizuri, tupate hawa wanasiasa wazuri, tupate hawa na michezo wazuri. Jamii ina jukumu kubwa sana. Jamii ina jukumu la kukataza, jamii ina jukumu la kuonya, jamii ina jukumu la kushitaki. Kama ni mtoto yuko mtaani, mpeleke kwa wazazi wake, sema mtoto wako nimemkuta anafanya hiki na hiki, nafikiri sio kizuri, tusaidiane. Lakini sisi pia sisi wazazi tuwe positive, tukubaliane na jinsi ambavyo jamii inasema. Mtoto wako akiletwa kwako ana shida, usipambane ukasema mwanangu hawezi kufanya hivyo.
Hapo bwana. Hujakuwa na mimi leba wewe. Yaani hujanisaidia kuzaa wewe.
Umeona? Kwa hiyo hayo yote tujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu tunasaidiana, kwa sababu unaambua popote ulipo. Mimi sasa hivi niko hapa pia, watoto wangu si wako shuleni, ina maana wako na watu wengine, ni jamii hiyo pia kwa ujumla, lakini watakuwa kwenye school basi, hiyo ni jamii. Kwa hiyo tuhakikishe wote tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu vizuri.
Okay, ulikuwa unatazama Save the Future na leo tulikuwa tunazungumza swala zima la makuzi na malezi. Na uhakika umepata faida kubwa sana kutoka kwa dada yetu Hilda Ngaja. Sisi tunakuambia bwana, yachukue yote mazuri aliyoyazungumza ili tuhakikishe kwa pamoja tunaweza kutengeneza Tanzania iliyokuwa na maadili mema. Usinikosee, nisikukosee, wote tuwe sawa. Mtoto wako ni wangu pia. Mpaka siku nyingine tena bwana, hii ni Mbeki TV. Hilda, lolote la kuaga?
Niwaambie tu wazazi na walezi, jukumu la kulea na kukuza watoto ni la kwetu. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa vizuri kwa kuwa na watoto wenye kizazi bora, kuwa na kizazi bora cha watoto wenye maadili na tabia njema.
Hadi siku nyingine tena, sisi tunakuaga bwana.
Bye.